Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye. Au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Mkono wa Yesu unakwenda kutembea kwa ajili yako leo hii, katika mabega yako, katika mikono yako leo hii. Lazima watoke, lazima waondolewe, lazima watoke, lazima waondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Watoe kabisa. Mwambie Bwana Yesu, leo ninatoa mizigo yao, ninatoa mazigo yao, natoa maashera yao, natoa miungu yao, natoa mikataba yao, naitoka katika mikono yangu, wanatoka katika mikono yangu, katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chukua nafasi ya kukaa. Fungua kitabu cha Walawi sura ya 14, anza mstari wa 15 na ule wa 16.
Nasoma Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari wa 15 na wa 16. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Kisha kuhani
Kisha kuhani, sio mchungaji, kuhani.
atatwaa, ndiyo,
Haijaandikwa nabii, imeandikwa nini?
hapana, imeandikwa kuhani,
Imeandikwa mwalimu,
imeandikwa kuhani, kuhani, kuhani.
mwinjilisti, mtume. Imeandikwa nini?
Kisha kuhani atatwaa katika hiyo logi ya mafuta
Kuhani atatoa nini? Logi ya mafuta katika kichupa cha mafuta,
na kuyamimina
na atayamimina.
katika kitanga cha mkono wake
Kitanga manake kiganja cha mikono yake. Endelea.
mwenyewe wa kushoto.
Mwenyewe wa kushoto.
Kisha kuhani atatia kidole cha mkono wa kuume katika hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto, naye atayanyunyiza hayo mafuta kwa kidole chake,
Ndio. Ndio. Hayo mafuta, hayo mafuta kwa kidole chake mara mbele za nani?
ndiyo, mara saba saba mbele za Bwana Yesu.
Leo hii Yesu anakwenda kukutendea.
Ndiyo. Amen.
Unakwenda kuombolewa mara saba katika siku saba.
Amen. Amina.
Lazima mikono yako ikombolewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini mafuta?
Ndiyo.
Jana nilianza kuwaeleza mafuta ndiyo ambayo yanakuletea wewe kukuondolea kutu, kuondoa kutu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Jana niliwauliza swali, mkafanikiwa, mkafaulu.
Ndiyo. Amen.
Nikakuuliza, hivi mwili wa mwanadamu una kutu?
Ndiyo.
Ndio Biblia inasema chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma.
Chuma. Chuma.
Chuma ni nini? Ni mtu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Mwili wako ni mfano wa chuma.
Ndiyo. Amen.
Ukisoma kitabu cha Yakobo ile sura 4 mstari wa 2 pale na wa 3 inasema nayo kutu, watu wanajiita matajiri lakini kutu imekula miili yao.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Na ukiangalia sawa sawa, kutu inaondolewa kwa mafuta.
Amen.
Lakini ikiwa ni chuma, kama chuma inaitwa grease. Ile grease inaondoa kutu kwenye chuma.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Lakini wewe kwako mafuta ya upako yanaondoa kutu katika mikono yako.
Amina.
Na mikono yako itakuwa na kibali.
Amen.
Mikono yako haitakuwa na kutu.
Amen.
Lazima ufanikiwe.
Amina.
Lazima ufanikiwe.
Amen.
Lazima ufanikiwe.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kama ni kitu unachofanya cha biashara, Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Ndiyo. Amen.
Kama mtu anauza viatu, ilitakiwa leo mtu aje hata na viatu pea moja.
Ndiyo. Amen.
Unapopaka mikono yako mafuta, unapaka na viatu vyako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Anayeuza mboga sokoni, unakuja hapa.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Unapaka mafuta.
Ndiyo.
Sema amen.
Amina.
Chochote kile.
Ndiyo.
Lakini hata kama hujaja na chochote, lakini mikono yako itakapopakwa mafuta, na nilikueleza leo, baada ya kutoka nitakuelekeza.
Ndiyo. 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 Amen.
Sema amen.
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 Amen.
Leo mikono yako ukitoka hapa, mikono yako imepakwa mafuta.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Unaenda kuweka mkono wako kwenye nyumba yako.
Ndiyo.
Nasema hakuna mchawi ataingia tena.
Amina.
Hakuna uganga utaingia tena.
Amen.
Hakuna chuma ulete tena.
Amina.
Hakuna kifungo tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nyanyua mkono wako juu wa kulia. Leo hii naituma mikono yako ikatabiri juu ya maisha yako.
Amen.
Mikono yako ikafungue maisha yako.
Amen.
Mikono yako ikafungue nyumba yako.
Amen.
Ikafungue nafsi yako.
Amina.
Ikafungue chochote kile.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata utakapoenda kunawa, utanawa kistaarabu.
Ndiyo. Amen.
Utanawa tu hapa kuja huku. Lakini huku hakikisha mikono yako bado ina mafuta.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Nilipokuwa naomba, Yesu ameniambia leo siku ya kwanza utawapaka mafuta kwenye mikono yao.
Ndiyo. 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 Amen.
Kwa sababu mikono, nikamuuliza Yesu, kwa nini mikono?
Ndiyo.
Kwa sababu kila mmoja alipokuja duniani alipokelewa na mikono.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Na kuna watu wameokoka, lakini bado wako kwenye mikono ya watesi wao.
Ndiyo. Amen.
Wako kwenye mikono ya kimila.
Amen.
Wako kwenye mikono ya mizimu.
Amina.
Wako kwenye mikono. Kuna watu wameokoka, lakini bado wako kwenye mikono ya waganga.
Ndiyo. Amen.
Ndio maana unashangaa kila jaribu unapokuja unakumbuka kwenda kwa mganga.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Halo?
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tayari uko kwenye mikono ya waganga wa kienyeji.
Ndiyo. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hamna kitu kiliwahi kuniuma.
Ndiyo.
Niliwahi kumwombea mtu alikuwa hana kazi.
Ndiyo.
Kwa muda mrefu akaja kupata kazi.
Ndiyo.
Lakini mshahara wa kwanza hakukumbuka hata kutoa limbuko.
Ndiyo. Amen.
Alisafiri kwao.
Ndiyo.
Akaenda kujengea kaburi la mama yake.
Ndiyo.
Mshahara wa kwanza. Unajua aliachishwa kazi mpaka leo. Anahangaika, anafanya hichi, anafanya hichi, anafanya hichi. Halo?
Amen.
Unaweza kuipenda maiti.
Ndiyo.
Lala nayo kitanda kimoja. Huwezi.
Haiwezekani.
Hakuna namna.
Amen.
Yaani hakuna namna, ni kuzika tu. Hamna njia yoyote.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema naenda kujenga. Anipende. We kama unataka mtu akupende, mfanyie mema akiwa hai.
Amen.
Akiwa mzima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aone kwa macho yake.
Amen.
Aone kwa masikio, asikie kwa masikio yake.
Amen.
Atambue fulani amenitendea mema.
Ndiyo.
Unatenda mema mtu ameshakufa. Unamtendeaje mema? Unasema unamjengea. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Umeacha kumjengea mtu akiwa hai. Unamjengea akiwa amekufa.
Huo ni uchawi.
Jamani, huo ni uchawi, sio uchawi?
Ni uchawi.
Acha udongo upambane na udongo.
Amina.
Lakini roho iende kwa Yesu.
Amen.
Roho iende kwa Yesu.
Amen.
Roho iende kwa Yesu.
Amina.
Roho iende kwa Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema leo hii natoka kwenye kila mikono ya watesi wangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii natoka kwenye kila mikono ya watesi wangu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nisomee Nyakati wa Kwanza sura ya 11, anza mstari wa kwanza, twende nao mpaka ule mstari wa 3.
Ndiyo. Ninasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Ndipo
Ndipo Israeli sio nchi, ni mtu.
Israeli wote, ndiyo, Amen.
Ndio Biblia inasema wana wa
Israeli,
wana wa
Israeli.
Israeli ni mtu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Israeli ni nini?
Ni mtu.
Ni mtu.
Amen.
Chanzo cha jina Israeli kibibilia.
Ndiyo. Amen.
Chanzo cha jina Israeli ni mtu.
Amina.
Alikuwa anaitwa Yakobo.
Ndiyo.
Baada ya kumng'ang'ania malaika, akaambiwa jina lako nani?
Ndiyo.
Akasema jina langu ni Yakobo.
Ndiyo.
Basi hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
Ndiyo. Amen.
Kwa kuwa umeng'ang'ania na umepigana na malaika kutaka baraka.
Amina.
Neno Israeli ni mtu aliyeng'ang'ania na kupigania baraka zake.
Ndiyo. Amen. Amina.
Kuna kitu hapa nataka ukielewe.
Ndiyo.
Kuna watu wanafikiri wokovu ni lele mama.
Ndiyo.
Wanafikiri wokovu ni kwenda tu kanisani na kurudi nyumbani.
Ndiyo.
Wokovu ni kung'ang'ania.
Amina.
Lazima ung'ang'anie baraka zako.
Amina.
Lazima ung'ang'anie.
Amina.
Ukipata mtumishi anayeweza kukuombea, anayeweza kukushauri, anaweza kuwekea mkono na kukutamkia baraka, ng'ang'ania.
Ndiyo. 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 Amina.
Kamata sawa sawa.
Amen.
Maana wewe ni Israeli.
Amina.
Maana wewe ni Israeli.
Amen.
Ziko baraka zitakuja kwako.
Amen.
Ziko baraka zitakufuatilia kwako.
Amina.
Lakini lazima ung'ang'anie.
Ndiyo.
Watu wanaishi maisha ya wokovu kizembe zembe.
Amen.
Lazima ung'ang'anie.
Ndiyo.
Ndio maana wakati mwingine hata ukisikia neno limekubariki, unanyanyuka, unakimbia na sadaka yako unatoa, unaambatanisha na ile neno.
Ndiyo. Amen.
Maana unataka litokee na liwe la kwako.
Amen.
Wokovu ni kung'ang'ania.
Amen.
Na wokovu ni vita.
Amina.
Wokovu sio Ukristo.
Ndiyo.
Wokovu ni vita.
Amen.
Wokovu sio dini.
Ndiyo.
Wokovu sio dhehebu.
Amen.
Linakusaidia nini?
Hakuna.
Yaani dhehebu ni sawa mtu anaitwa Amina, mwingine Juma, mwingine Hamisi, mwingine Johni, mwingine Mariamu, mwingine Elizabeth.
Ndiyo.
Ndio maana ya majina ya madhehebu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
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 Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Haombe. Unajua kuna kitu cha ajabu duniani.
Amen.
Cha ajabu Mahali watu wanapoombewa hawadumu.
duniani. Amen.
Mahali watu wasipoombewa ndo wanadumu.
Ndiyo.
Sema maajabu duniani.
Maajabu duniani.
Sema maajabu duniani.
Maajabu duniani.
Wanaheshimu mtumishi asiyewaombea.
Ndiyo.
Ila yule anayewaombea mpaka jasho linatoka, hawamsikilizi.
Amina.
Ndio maajabu duniani.
Ndiyo.
Maajabu Duniani.
duniani. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu ana makusudi na maisha yako.
ndiyo Amen.
Nasema Yesu ana makusudi na maisha yako.
Amen.
Biblia imesema kondoo watasikia sauti ya dhehebu lao. Kweli? Kweli. Wewe una sauti ya mchungaji, una sauti ya dhehebu. Are you sure? Are you sure?
Amen.
Are you sure?
Amina.
Una uhakika?
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu nikupe siri.
Ndiyo.
Nikupe siri.
Ndiyo.
Madhehebu yote duniani, sema yote,
Ndiyo. Yote.
yalianzishwa na mtu.
Amen.
Sema yote.
Yote.
Hata ile la kwetu.
Ndiyo.
Yote.
Amen.
Yaani sema yote.
Yote.
Liwe limejengwa kama gorofa,
Yote.
liwe liko juu kama la kifaru wa Yesu.
Yote.
Sema yote.
Yote.
Yalianzishwa na nani?
Na mtu.
So watu, mtu.
Amen.
Ila ule mtu akatafuta watu wakaanzisha.
Ndiyo.
Lakini maono ya mtu.
Amina.
Na hii ilianza kibibilia.
Amen.
Yesu anamwambia wewe ndiye Petro.
Jiwe. Ndiyo.
Wewe ndiwe Kupitia wewe
Petro. Nitalijenga kanisa. Nitalijenga kanisa.
Kupitia wewe Petro?
Nitalijenga kanisa.
Kupitia wewe kuhani kifaru wa Yesu?
Nitalijenga kanisa.
Ruka juu sema amen.
Amen.
Ruka juu sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Ukombozi wako uko kwa mtu.
Ndiyo.
Sio kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu alipomwita Musa.
Ndiyo.
Yesu alipomwita Musa.
Ndiyo.
Musa akaenda maombi.
Ndiyo.
Alienda zaidi ya mwezi.
Amen.
Musa haonekani tena madhabahuni.
Ndiyo. Amen.
Amemwacha Haruni.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Watu wakasema, huyu Musa hatumuelewi na Mungu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sababu wewe Haruni nawe ni mtumishi kama Musa.
Ndiyo.
Tufanye mambo yetu hapa.
Amen.
Tengeneza ndama.
Ndiyo.
Tunatoa dhahabu.
Ndiyo.
Tunatoa pete.
Ndiyo.
Tunatoa vitu vyote vya thamani.
Ndiyo.
Tengeneza ndama.
Amen.
Tuendelee kuabudu.
Amina.
Achana na Musa.
Ndiyo.
Maombi, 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 katuacha siku 40 haonekani.
Ndiyo.
Mchana na usiku. Haiwezekani.
Ndiyo.
Wakamshawishi nani?
Haruni.
Haruni.
Ndiyo.
Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Wakamfanya Haruni ni bora kuliko Musa.
Ndiyo. Amina.
Wakatengeneza ndama.
Amen.
Lakini Musa alipokuja, na akiwa kule, Yesu anaongea na Musa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Angalia watu wako wamejaribu nafsi zao.
Amina.
Ilifika mahali Musa mpaka alichukia.
Ndiyo.
Alisema, Mungu, mimi nimetungisha mimba watu wote hao. Akasema, mimi nimesema ndoa kwako.
Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hizi ni kanuni.
Ndiyo.
Zile zile.
Amen.
Kama vile ambavyo unaonaga kwenye ukoo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wanasemaga msemaji wa familia.
Amen.
Wanasema mzee wa ukoo.
Ndiyo.
Yule ndo anatoa maamuzi ya ukoo.
Amen.
Fulani asiolewe kwanza.
Ndiyo.
Mbuzi ichinjwe. Kumbuka.
Amen.
Kama wewe ni mama umezaa mtoto wako mwenyewe.
Ndiyo.
Umezaa mtoto wako wa kike mzuri kabisa.
mwenyewe Ndiyo.
Amekuja kuchumbiwa, anataka kuolewa.
Ndiyo.
Wewe mama unaenda kuomba wazee kwenye ukoo.
Amen.
Jamani, binti yangu anataka kuolewa.
Ndiyo.
Wanakwambia subiri tukupangie utaratibu.
Amina.
Hivyo tunaelewana sawa sawa?
Amen.
Wewe tukikwambia madhabahuni ukipata mchumba mlete kwanza. Hey, sasa kuhani jamani, basi hubiri neno, mambo ya mchumba wangu. Mtu anaanza kujiuliza.
Ndiyo.
Sasa kuhani neno anataka kujua mchumba wangu.
Amen.
Mbona ukoo wako wanataka kujua? Mbona mzee wa ukoo anataka kujua unaolewa na nani?
Ndiyo.
Tena wanapanga mahali wao.
Amen.
Hivi unanielewa sawa sawa?
Amina.
Kombolewa kwa jina la Yesu Kristo.
Nakombolewa kwa jina la Yesu.
Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Sema natoka.
Natoka Kwenye mikono yao.
kwenye mikono yao. Natoka.
Natoka Kwenye mikono yao.
kwenye mikono yao. Natoka.
Natoka Mikono ya ukoo.
kwenye mikono ya ukoo. Tena simama hapa. Tayari Yesu ananiambia kitu hapa. Simama kila mtu. Nikisema simama unasimama. Halo. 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 Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Wangapi wako tayari ni wahudumie?
Amen.
Tena urudi haraka haraka, nataka urudi leo mapema mapema, jua limewaka namna hii.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kama una duka rudi kabisa kafungue duka. Mikono yako ikiwa imekombolewa kwa mafuta.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema natoka kwenye mikono ya ukoo.
Natoka Kwenye mikono ya ukoo.
Sema natoka kwenye mikono ya mila.
Natoka Kwenye mikono ya mila.
Sema natoka kwenye mikono ya ukoo.
Natoka Kwenye mikono ya ukoo.
Hebu sema natoka.
Natoka.
Natoka kwenye mikono ya ukoo.
Natoka kwenye mikono ya ukoo.
Natoa maisha yangu kwenye mikono ya ukoo. Ninavunja mikono ya ukoo, haitanishikilia. Hebu vunja mikono ya ukoo, vunja mikono ya ukoo. Sema navunja mikono ya ukoo, haitanishikilia, haitashikilia nafsi yangu, haitashikilia maisha yangu. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, Yesu mwenye nguvu zote, Yesu mwenye mamlaka yote, Yesu mwenye mamlaka yote, Yesu mwenye nguvu zote. Ninatamka sasa mikono ya ukoo haitashikilia maisha yao, haitashikilia maisha yao, haitashikilia maisha yao, haitashikilia uchumi wao, haitashikilia watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Watoe watoto wako katika mikono ya wachawi. Sema na watoa watoto wangu katika mikono ya wachawi. Natoa na watoa watesi wote katika mikono yao. Natoka watoto wangu watoke, mume wako atoke katika mikono ya ukoo. Yesu aikomboe mikono yake. Mwambie Yesu leo, kupitia mikono yangu leo, hata mme wako anakwenda kukombolewa, hata mke wako anakwenda kukombolewa, hata watoto wako wanakwenda kukombolewa. Mikono yako inakombolewa, mikono yako inakombolewa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka, ninatamka, ninatamka na imekuwa kwako.